Simama katika zamu yako, usipozungumza wewe, wapo wa kuzungumza kwa ajili yako. Unaposimama katika zamu yako, usipozungumza wewe, wapo wa kuzungumza kwa ajili yako. Katika utangulizi siku ya kwanza tulipokuwa tunajifunza kwa habari ya kusimama katika zamu, nilikuonyesha kwa habari ya kuhani Zakaria katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 14. Nilikuonyesha fika jinsi ambavyo Zakaria alisimama katika zamu yake, na katika kusimama kwenye zamu yake, siku ya siku anapopeleka maombi ya watu wengine, Roho wa Bwana, malaika wa Mungu, anashuka katika hekalu lile mahali pale patakatifu na kusema naye kwa habari ya mambo yake. Hii ni wazi inatuonyesha kwamba kama Zakaria alisimama kwenye zamu yake kwa muda mrefu na Mungu akajua uhitaji wa Zakaria, hata wewe unaposimama kwa zamu yako kwa muda mrefu, kama kuna vitu ambavyo unavisubiria vizaliwe, unavisubiria viondoke vinavyokutesa lakini havijaondoka, jua kwamba yuko malaika wa Bwana ambaye atatumwa kwa ajili ya kukusaidia kuviondoa hivyo vitu, kama vile malaika alivyotumwa kumpa taarifa nzuri Zakaria ya kwamba atapata mtoto naye atamuita Yohana. Leo nataka tusome katika kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 4, na ndipo kichwa chetu kinasimama vizuri ya kwamba usipozungumza wewe kuna watakao zungumza kwa niaba yako endapo tu utasimama katika zamu yako. Luka Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Na alipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Mpendwa, akida huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mwaminifu sana. Ni mtu ambaye aliitambua zamu yake kwa kipato ambacho Mungu alikuwa amempa. Ile kwamba ana mali, hakuona kwamba ni yeye mwenyewe amejipa zile mali. Ile kwamba ana akili, hakuona kwamba ni yeye ambaye amejipa zile akili. Ile kwamba ana jina, hakuona kwamba ni yeye ambaye amefanya awe na jina. Watu wengi wamejisifia majina yao, wamejisifia kazi zao, wamejisifia ndoa zao, wamejisifia vile ambavyo walivyo na kusahau ya kwamba ni Mungu ambaye amewafanya vile ambavyo wanaonekana. Na walipojisifia waliondoka katika zamu zao. Ninapozungumzia zamu, ninazungumzia ile namna ambapo utakuwepo mbele za Bwana kwa wakati sahihi na kuonyesha ya kwamba katika maisha yako msaada wako ni Bwana, na kama ni Bwana Mungu anataka nini kwako? Kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu wako. Ndicho ambacho Mungu anakitaka kutoka kwako, na ndiyo zamu ambayo Mungu amekupa uisimamie, pamoja na ile nyingine ambayo ni ya mwilini, kama kazi ambazo tumepewa na karama mbalimbali ambazo Mungu ametujalia. Sasa maandiko yanamuonyesha akida huyu ambaye ni kiongozi na mwenye uwezo mkubwa. Alijua ya kwamba ile Mungu kumpa fedha, zile fedha ambazo anazo, anaweza akatumia kiasi kwa ajili ya kujenga hekalu la Mungu, sinagogi, ambalo watu wengi watalitumia na wanapolitumia wanapata baraka zao kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo akida katika maisha yake alisimama kuifanya kazi ya Bwana, kujenga masinagogi na pia kusaidia wengine ambao walikuwa hawana kitu chochote. Maandiko nasema ndipo siku ya siku ambapo mtumwa wake aliyekuwa anampenda sana aliugua. Yule mtumwa alipougua, kwa sababu akida alikuwa na upendo wa dhati kwa mtumwa wake, aliumia sana. Na hebu angalia kitu cha tofauti kabisa, ya kwamba huyu ni bosi, anakuwa na uchungu kwa mtumwa wake zaidi hata ya mtoto wakati mwingine. Hebu jiulize ya kwamba wewe una kipato kizuri, wewe ni bosi, wewe ni mkurugenzi katika sehemu fulani, lakini je, unawachukuliaje wale ambao unawaongoza? Mara nyingi tunapokuwa na vyeo, tunapokuwa na uwezo, wale ambao tunawaongoza huwa tunawachukulia kama si kitu, tunachukulia kawaida. Lakini maandiko yanashangaza kwamba huyu akida alimchukulia mtumwa wake kama mtoto wake wa pekee, na alikuwa na uchungu kwa akida, kwa mtumwa wake usioelezeka kabisa. Ni kitu cha ajabu sana. Na Baada ya huyu mtumwa kuugua, maandiko anasema kwamba akida alikuwa anaangalia ni namna gani mtumwa wake atapata uponyaji. Ndipo anasikia habari za Yesu Kristo. Anapozisikia habari za Yesu, huyu akida anatuma watu wengine kwa Yesu kumweleza kwa habari za mtumwa wake ya kwamba ni mgonjwa. Wale watu wanapofika kwa Yesu, kitu ambacho wanaishangaza sana, wanamsihi Yesu kwamba akida anauguliwa na mtumwa wake, anakuhitaji uende ukamponye yule mtumwa, kwa sababu akida anampenda sana yule mtumwa. Na hiyo isitoshe, wanataka kumwonyesha Yesu kwamba huyu akida amesimama kwenye zamu yake vizuri. Kwa hiyo na kama amesimama kwenye zamu yake vizuri, kuna kitu anahitaji kutendewa, kuna favor ambayo anaitakiwa kuipata. Na hii favor ambayo anatakiwa kuipata iko kwa mtu yoyote ambaye anasimama katika zamu yake. Yesu anaambiwa kwamba huyu akida amestahili mtumwa wake kuponywa kwa sababu moja, huyu akida alitoa fedha zake kuweza kujenga sinagogi. Huyu akida alisimama katika zamu yake. Kwa hiyo kitendo cha kusimama katika zamu yake ni kitendo ambacho kinaonekana kwamba anastahili kupewa favor kwa mtumwa wake kuponywa. Na mimi kitu ambacho ninakishangaa sana, Yesu aliposikia watu wanavyomzungumzia akida, uaminifu wa akida, kujitoa kwa akida, kusimama kwenye zamu kwa akida, Yesu hakunyamaza kimya. Alichukua hatua ya kwenda nyumbani kwa akida na kumwombea mtumwa wa akida, na yule mtumwa akapata kupona. Ni kitu ambacho kimenishangaza mpendo mtoto wa Mungu, ya kwamba huyu akida kusimama kwenye zamu yake, Bwana Yesu anakuhesabia kwa namna tofauti. Nataka nikwambie leo ya kwamba unaposimama katika zamu yako, unapokuwa mwaminifu katika kile ambacho unakifanya, usipozungumza wewe, wale ambao wako chini yako watazungumza, watasema tu sifa zako. Hebu piga picha katika eneo watu ambao wanafanya biashara, akiwepo mfanyabiashara ambaye ana lugha nzuri kwa wateja wake, mfanyabiashara ambaye ni mkarimu kwa wateja wake, mfanyabiashara ambaye anawasikiliza wateja wake. Huyo mfanyabiashara nataka nikwambie, lazima aweze kuwa na wateja wengi, kwa sababu hao wateja lazima wakatoe sifa nzuri kwa watu kuhusu huyo mfanyabiashara. Hata kazini, bosi anapokuwa na upendo kwa watumishi wengine, anapokuwa na upendo kwa watu fulani fulani, watu huwa wanampenda na wanamsemea mazuri. Kwa hiyo hata inapofika kipindi ambacho anataka kuhamishwa, kufanyiwa lolote baya, watu watasimama kuzungumza mazuri yake, na hatimaye lile baya lililopangwa kwa ajili yake lipate kuondolewa. Wapendwa, kusimama kwenye zamu ni kitu kikubwa sana. Na hata wewe leo utaposimama katika zamu yako, katika shida ulio nayo, nataka nikwambie hata malaika wa Bwana, Roho Mtakatifu atazungumza na Mungu kwa ajili ya wewe kupokea majibu ya maombi yako, kwa sababu tu umesimama katika zamu yako. Naomba nimalizie mfano mzuri wa watu ambao wamesimama kwenye zamu zao na baadaye hatimaye hata Mungu mwenyewe alishuka kuweza kuwajibu maombi yao. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 32 mpaka wa 34, alafu tutaangalia 36 mpaka 40, kuna mambo mazuri ambayo nataka nikuonyeshe pale. Maandiko anasema, hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawatelemkia na watakatifu waliokaa Lida. Akamwona mtu mmoja huko jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8, maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka, na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Mstari wa 36 hadi wa 40. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka gorofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Yesu yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu gorofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Katika mifano miwili ambayo tumeiangalia, Matendo ya Mitume 9 mstari wa 32 hadi 34, tunaona pale kuna habari za mama mmoja ambaye anaitwa Ainea. Mama huyu alilala kitandani kwa muda wa miaka 8. Lakini maandiko anasema wale watu waliokuwa Lida walikuwa ni watakatifu pamoja na huyu mama Ainea.
Ina maana Ainea alimuomba Mungu mwaka wa kwanza apate kupona, hakupona. Akamuomba Mungu mwaka wa pili apate kupona, hakupona. Miaka 8 amelala kitandani Ainea. Na maandiko yanaendelea kumuita kwamba ni mtakatifu. Ina maana katika miaka 8 hiyo hakumkosea Mungu hata kama hakujibiwa maombi yake. Alichokuwa anakifanya Ainea ni kuendelea kumwomba Mungu kwamba amsaidie na kusimama kwenye zamu yake. Yamkini alikuwa anaombea watu wengine akiwa amelala kitandani. Kwa hiyo kinachotokea, Petro akiwa kwenye kuzunguka zunguka, Roho Mtakatifu anamuingia Petro, anamgusa Petro, anamwambia shuka Lida kule, kuna mtakatifu ambaye amelala kitandani miaka 8, anahitaji uponyaji sasa. Na Petro anapofika katika mji ule wa Lida, anapoingia kwenye nyumba ya Ainea, anamwombea Ainea aliyeugua kwa miaka 8, na Ainea anapata uponyaji. Ona hapo, ninachotaka ukione ni kwamba katika kupona kwa Ainea, kwa sababu ya kusimama kwenye zamu yake, aliyeongea ni Roho Mtakatifu kwamba Ainea anahitaji kupata uponyaji kwa sababu kasimama kwenye zamu yake. Habari inayofuata tunaona wakati Petro yuko hapo hapo Lida. Lida ni karibu na Yafa. Roho Mtakatifu anaona katika mji wa Yafa kuna mtu anaitwa Tabita, na huyo Tabita alikuwa ni mwaminifu ambaye alisimama katika zamu yake. Na zamu ya Tabita ilikuwa ni ipi? Zamu ya Tabita ilikuwa ni kushona nguo kwa ajili ya watumishi wa Mungu na kusaidia wajane. Kwa hiyo alisimama kwenye zamu yake vizuri kabisa. Na baada ya kufa, watu wanalia kwa ajili ya Tabita. Wanamuita Petro. Wanapomwita wanamuonyesha kanzu alizozishona Tabita, mambo ambayo ameyafanya Tabita. Wanamwambia huyu mtu alisimama vizuri kwenye zamu yake, amekufa, lakini sisi tunaongea kwa ajili yake ya kwamba huyu mtu ameondoka, ni nani atakayefanya mambo haya? Kwa kusimama kwenye zamu yake vizuri, Petro anaingia kwenye maombi, anaomba kwa ajili ya Tabita aliyekuwa amekufa. Tabita anapata uhai. Wapendwa, Tabita hakuomba uhai peke yake, ila wale waliona matendo ya mazuri ya Tabita waliomba uhai kwa ajili ya Tabita. Nataka kukwambia kwamba endapo umesimama ndani ya kanisa kwa uaminifu, wewe ni mchungaji, wewe ni muumini, wewe ni mwanakwaya, wewe ni mtu yoyote ndani ya kanisa, ukasimama vizuri kwenye nafasi yako, nataka nikwambie, siku unapopatwa na shida, hata kama hauyaoni majibu, hata kama umeshindwa kuomba peke yako, kuna watu ambao watakuombea, maana wanajua thamani yako katikati yao. Na ndivyo ilivyo hata yule mwenye kipato ambaye anasaidia ndugu zake katika familia, siku anaumwa, watu huwa wanalia na kumwombea kwamba mtu huyu asife, akifa nani atatusaidia? Kwa sababu gani? Huyo mtu amesimama katika zamu yake. Mpendwa mtoto wa Mungu, ninakusihi kwa paa na kwa ayala, simama katika zamu yako. Unapopita kwenye magumu, unapopita kwenye vitu vya kukuzidi, unapopita kwenye mambo ambayo yanakuumiza moyo, hata kama utashindwa kuomba, kuna watu watakuombea ili utoke hapo uendelee na kile kizuri ambacho unakifanya. Na mimi nakuhakikisha kabisa, hata ndani ya kanisa wale waumini wa Kristo ambao ninawaona ni waaminifu, wanasimama vizuri na Bwana, huwa ninakumbuka kutaja majina yao mbele za Mungu kila saa, maana kazi yao inaonekana. Unaomba kwa ajili ya kwamba Mungu azidi kuwatia nguvu, maana wanaposimama wao hata baraka zinaonekana katika kanisa na watu wanaona kanisani ni sehemu salama pa kumtumikia Bwana. Lakini wale watendao uovu, wanaochukulia mambo ya Mungu kawaida kawaida, huwezi hata kukumbuka kuombea, kwa sababu ndio ambao wanaliharibu kanisa. Hivyo mpendwa, simama katika zamu yako vizuri, tutakuombea na tutamsihi Mungu aendelee kukupigania. Nami ninayesimama katika zamu yangu nitaombea wote kwamba Mungu awape neema ya wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Simama katika zamu yako, mtegemee Mungu katika zamu yako. Usipozungumza wewe, kuna watu ambao watazungumza kwa ajili yako. Usipozungumza wewe, yuko Roho Mtakatifu, malaika, Yesu Kristo na Mungu mwenyewe wataona kwamba unahitaji kupewa nguvu, unahitaji kupata favor, maana umesimama katika zamu yako na kupitia wewe jina la Bwana linatukuzwa. Amen. Mungu umetuambia tusimame katika zamu zetu, na katika kusimama katika zamu zetu kuna saa ambapo tutashindwa kuzungumza sisi, lakini we Mungu peke yako utatuzungumzia habari zetu. Roho Mtakatifu utatuzungumzia habari zetu. Watu wale ambao wanatuzunguka watazungumzia habari zetu. Nawe Bwana hautanyamaza, kama ulivyoshindwa kunyamaza kwa Tabita ukampa uhai, kama ulivyoshindwa kunyamaza kwa Ainea ukampa tena kuondoka kitandani alipolala kwa miaka 8, na kama ulivyoshindwa kunyamaza ukamponya mtumwa wa akida yule. E Bwana, ndivyo ambavyo utahangaika na haja zetu na kutusaidia katika maisha haya. Amen.